Miongoni mwa headlines kubwa zaidi katika sekta ya michezo ambazo zinazungumzwa sasa hivi kibongobongo ni taarifa za ndani kutokea ndani ya klabu ya Simba na Yanga zinaeleza kuwa klabu ya soka Young Africans ipo kwenye mpango kabambe wa kuhitaji huduma ya beki na nahodha wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Tshabalala, huku klabu ya Simba wao wakitajwa kupanga kumsajili beki wa kimataifa wa klabu ya Difaa El Jadida ya Morocco Nickson Kibabage, kama ambavyo taarifa zinaendelea kuzungumza kwa namna moja ama nyingine. Miongoni mwa taarifa kubwa zaidi ambazo zinaendelea kupigiwa mstari kwa sasa hivi ni kwamba Simba Sports Club inazungumza katika eneo hilo na taarifa za Mohamed Hussein zinazungumzwa katika eneo hilo hilo, unaona. So hiyo ni moja kati ya stories ambazo zinazungumzwa. Mohamed Hussein anataja kwenda kutua ndani ya klabu ya Yanga, na gazeti la Champion Jumamosi lina taarifa za ndani kuhusu beki wa kushoto wa klabu ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe kutua ndani ya klabu ya Young Africans, na hivyo ndivyo ambavyo kinaonekana. So Tshabalala huenda akatua Young Africans na kupewa mkataba mnono zaidi na zaidi. Hizi story za Mohamed Hussein na Yanga of course ni zinaanza kama zilivyowahi kuanza stories za Gadiel Michael Mbaga pamoja na club ya Simba Sports Club. And finally ikafikia hatua Gadiel akatua ndani ya club ya Simba na kila kitu kikawa kimekaa kwenye mstari wake vizuri na michakato mingine ikawa inaendelea kwa namna moja ama nyingine. So hii ni moja kati ya vitu vikubwa sana ambavyo vinaendelea kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine, na tunasubiri kuona ukamilifu wa hii story katika mazingira ambayo yanaonekana kupigiwa mistari kwa namna kubwa na ya kipekee zaidi. Na nikwambie tu Simba kila sehemu ni moto yani. Ukiangalia namna ambavyo wanawatreat wachezaji wao moto, na hizi stories za Mohamed Hussein ziko hivyo. So sisi tunaona nafasi ya kuweza kuiripoti stories, na hizi ni tetesi kubwa zaidi ambazo zimeendelea kuchukua mawanda mapana zaidi katika jamii ya soka nyumbani Tanzania kumhusisha mshikaji wetu Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior. Yes, kuna watu wanaona Mohamed Hussein inawezekana akashindwa kutua ndani ya Young Africans na zikawa ndoto za mchana. Sijui wanaionaje hii Yanga, lakini sio kwamba Young Africans hawana hela ya kumlipa au Mohamed Hussein kushindwa kutua ndani ya club ya Young Africans. Inawezekana pia hizi stories zikawa zinaingia katika darubini yake na Young Africans mwisho wa siku wakaja wakawashangaza wengi, kama ambavyo Simba waliweza kuwashangaza Young Africans kwenye issue ya kwenda kumsign Bernard Morrison na kutua ndani ya klabu hiyo. Hoja zinakuwa ni nyingi sana. Moto wa Simba sasa hivi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, oh, watu wanasema hauwezekani bana Mohamed Hussein akafikia hadi hatua ya kuweza kusajiliwa ndani ya club ya Simba kwenda Yanga, yani zaidi ataendelea kusalia kunako klabu ya Simba katika mazingira ambayo yanaonekana kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Hizi ni moja kati ya stories kubwa sana ambazo zinazungumzwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, na update stories zinazungumza hivyo kumhusisha Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior akipigia mstari kwenye story kubwa sana katika siku ya leo. Wewe unazungumza nini bana hii tetesi ambayo inamhusisha Mohamed Hussein kutua ndani ya klabu ya Young Africans mwishoni mwa msimu baada ya story kuzungumza kwamba huenda mkataba wake uko unakaribia kumalizika ndani ya klabu ya Simba Sports Club? Niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.